Kuja kujua Kenya Rising, nilikuwa na challenges ambazo zilikuwa zinanifinya sana. Nilikuwa kwa maskini ambayo ilikuwa chini kabisa, lakini wamenitoa, niko out of poverty, niko na posho mill. Hiyo ni business. Agriculture tena najivunia, ukulima ni kitu ya maana sana. Sasa niko na watoto wanasoma. Maximila ako form 4, anafanya mtihani huu mwaka. Niko na matumaini ya kwamba hata mkiniacha saa hii, mimi nitafanya kazi zangu kwa sababu I'm Ventures.
In the heart of Kakamega County, Kenya, a remarkable organization is transforming lives and communities. Meet United Kenya Rising, an organization dedicated to creating lasting change through its innovative family and community-based care model.
United Kenya Rising, an organization that supports children and families rise above poverty. We began right away in 2002 to do this kind of work, supporting students to go to school, and then right now we are supporting the whole family holistically. When we began the family care model, it was kind of a forest. We didn't know exactly what the whole thing would look like. It was like, let us give it a trial. Sometimes you will get out quickly, sometimes you may not, because there are not paths in that forest. So one of the milestones I want to say is that we've managed to handle family care model as it is, and right now, in fact, it's becoming a model. And helping families to be together in their families, to me, is an achievement. Two, we've managed to help families address food security in those families, because that is one of the things that make children have a problem or have challenges. Three, we have kids in school, and to me, educate a child or educate a person, let this person live forever and ever, because you've empowered this person.
Currently, we have enrolled 223 families in the program, and out of these 223 families, we have 80 families that we have worked with for a period of time, and they are now ready for exiting out of the program. We had close to over 500 students under family care programs who did not have even access to go to school. Some of them were lacking school fees. But now as a department, we have worked to ensure that these guardians are doing income generating activities. They are doing various activities, agricultural projects through linkages with agriculture.
Kuna mmoja wao ambaye alikuja kunitembelea, akatembea, akaniulizako maswali na akaona jinsi vile nilikuwa ninaishi. Sawa, akaona huyu mama na hii familia ya watu saba ata survive namna gani? Sawa, akasema wacha tu wanisaidie. Sasa hapo ndio wakanitambua kuwa mmoja wao wa kusaidiwa.
United Kenya Rising has embraced a unique approach to empower individuals and communities, focusing on 5 guiding stars that form the foundation of their work. These pillars encompass agriculture, education, health and healthy homes, basic needs, and livelihood. The first star, agriculture, recognizes the significance of sustainable farming practices and the crucial role they play in supporting local communities. United Kenya Rising promotes agricultural techniques that maximize yields and preserve the environment, empowering individuals to cultivate their own crops and secure their livelihoods.
For us to handle or serve these families better, we again sat down and looked at how can we make these families be a unit and live in their homes, and then how do we organize ourselves as we serve them? So one is agriculture program. Now, we are organized in a way that agriculture is a program, but again, a department.
We started looking into areas where we can support them. Now, agriculture being one of them, we train them and go to an extent of practicing together with them, take them for exposure outside. You find now that these people are good farmers.
They can be able to produce for themselves. They can be able also to teach other people to do what is supposed to be done.
Ile wamenisaidia sana nayo hasa ni upande wa ukulima, kwa sababu kwa sasa kuna miradi ya ukulima kama miwili hivi zenye wamenianzishia na zinafanya vizuri. Kwanza kuna mradi wa samaki, halafu pili kuna mradi wa ndizi ambapo naona inaendelea vizuri. Hapo mbeleni nilikuwa na shamba ndio, lakini sasa ile shamba sikukuwa na pesa za kuifanyishia kazi na pia mafikira ile kitu yenye naweza fanya ili inisaidie. So venye walikuja wakanifundisha mambo ya ukulima, juu tumeenda semina nao ya ukulima mbalimbali, so nikaamua kuweka mradi wa ndizi, wakakubali kunifadhili.
Ukulima ni kitu ya maana sana. Usipojua agriculture, huwezi panda napier grass, huwezi panda agro forest vile mnaona hivi, hauwezi panda zile pawpaw. Lazima usomee jinsi ya kupanda pawpaw. Mwenyewe najitegemea sasa. Natengeneza mbolea yangu, siendi kwa duka. Hata hii mahindi nimetengeneza, nimepanda, nimetumia hii compost manure yenye nimetengeneza. Hata ukiangalia hizo pawpaw nimepandia manure, sikununua kwa duka.
Education shines brightly in the United Kenya Rising model. By providing access to quality education and training through scholarships, mentorship programs, and educational resources, United Kenya Rising paves the way for a brighter future to the children and families supported under this star.
Education is the key to success. Education is the only tool that equalizes individuals regardless of the background in which we come from. As the education department, we do engage with the community and even persons. One, through home visits. We do home visits, we visit these families, and our interaction is around knowing what are the challenges they are facing in regards to educating their children. And so, in collaboration with the school, that is the teachers, we try and address those issues.
Education wamenisaidia juu kulikuwa na mahitaji kwa hao watoto. Walikuwa wanaenda shule, hawana uniforms, sina school fee, viatu, socks, kila kitu. Lakini haya yote walinibebea hiyo mizigo, wakagharamika. Walikuwa wanagharamika kila mwaka, kila mwaka, na mtoto akisonga step ingine, akisonga, akisonga. Hata wanachukua social worker mmoja anakuja mpaka kwa shule, ahakikishe huyu mtoto ako safe kwa shule.
Penye wamenitoa na penye nimefika, sikuwa natarajia. Hasa huyu mtoto wangu huyu Dave, shule yake si ya kwenda na kurudi, ni lazima tu ni ya malezi. Na sasa tuseme ameshinda mtihani, kwa sababu hata before Kenya Rising wamkujie, yeye alikuwa ana perform tu vizuri. Yeye mwenyewe amesema ndoto yake ni lazima tu atakuwa engineer kutengeneza nini, mandege. Hata kuna wakati kuna vitu zenye anafanyanga hapa ndani, zile mapropellers hizo za nini, anatengeneza kwa betri. Sasa kama wangekuwa hao, ningempeleka aje shuleni? Angesoma aje?
As much as we support them, we do whatever you're doing, we want to be there forever and ever. Let kids be in school, they can stand on their own at some point because we've empowered them with education.
Public Health and Healthy Homes illuminates the importance of well-being and a clean environment. United Kenya Rising works tirelessly to improve healthcare access and implements initiatives that promote hygiene, disease prevention, and the creation of healthy living spaces.
Public Health and Sanitation Department, we do address the three main challenges. One of them is housing challenge, sanitation and hygiene, and health challenges.
Upande wa health mumenisaidia sana. Juu hawa watoto vile mnaona hivi, niko na watoto wa sickle cell anemia. Na sikuwa hata nimejua hii ugonjwa ndio inasumbua hawa watoto. Lakini tangu Max Miller achukuliwe, wakabook clinic, wakapima damu. Imagine mtu kupima tu damu peke yake, wanatoa 10,000. Nani angekufanyia vitu kama hiyo? Ni Kenya Rising. Wakashughulika kila kitu upande wa health, tena wamemweka kwa kliniki, wanamletea madawa, na dawa zenye anameza ni almost 7,000, 6,000.
Mimi singeweza. Najivunia kazi yenye mnanifanyia ni kazi mzuri. Si kama si nyinyi, hao angekufa. Juu mmoja alikufa kwa maana sikuwa najua ni hiyo ugonjwa.
Nilikuwa naishi kwa nyumbani kanyumba kadogo tu, na nilikuwa na watoto nane kwa hiyo nyumba, na wote wanasoma kitoka tu hapo ndani. Lakini wengi walikuwa wanalala kwa shosho. So mimi na hao wadogo tu ndio tulikuwa tunalala nao kwa kalikuwa kadogo tu ka room moja hivi. Kwanza saa hizi hapa mimi ni kama celeb kwa sababu kusi wale ambao walikuwa wanatarajia labda nikitoka huko juu, kusi nimekuwa kwa nyumba ka room moja hivi, lakini nimekuja huko chini nimejenga nyumba kubwa mara moja. Sasa wengine wanashangaa, huyu mtu naye aliinuka mara moja namna gani? Kidogo tu niko huku, ni sober drum ndio hiyo. Sasa ikaonekana sasa ile maisha nimekuwa sasa imekuwa tofauti. Nimetoka kwa step, niko step nyingine tofauti.
We were able to work with this family until now, as we speak, they are in their own home, and not just in their own home, but also producing their own food. They now have a fish pond, and this man can now be found at home.
This has brought about dignified homes in those families affiliated to the program. And in turn, we see the health of the people living in those homes improving. And also we see the families coming together and sharing a meal together and just staying as a family. It makes us really happy.
Livelihood represents the ultimate goal, helping families rise above poverty and become self-sustainable. United Kenya Rising offers comprehensive programs and resources that enable individuals to develop income-generating skills and create sustainable livelihoods.
Livelihoods Department is a new creation. After we have worked with families in supporting them, we want to be with them forever and ever. We are there for some time and we will leave. So how are we leaving them? We should leave them with something for them to do. And that something is something we discuss with them. They should begin doing it. I like how social workers put it. Start small. There is a journey here we want to go. We may not arrive tomorrow, but do something about it. You can begin moving. That motion is what is important. So that effort is what we are looking for.
Kwa business management nilifungua kahoteli, niko na posho mill. Hiyo ni business. Nasiagia watu, nikipata 100, si nitanunua chakula wakule. Sasa najivunia hii kazi yenye mnafanya imenisongesha mahali, na licha ya kuwa na changamoto sikuchoka, sababu najua income ninapata, nitagharamika hata kwa nyumba, hata school fees ikilemea kidogo, mtaniwekea pia mimi nitaongezea kidogo.
As social worker in United Kenya Rising, you are the link between the organization and the communities we serve. Through our livelihoods, through our education programs, once you educate a child, you empower tomorrow's nation and leadership. When a family is sustainable, they are able to access three meals in a day, at least, not one. I regard that as a success.
Their program's vision is clear: to uplift communities, break the cycle of poverty, and create a future where families can stay together and flourish. Through its transformative family and community-based care model, United Kenya Rising empowers families to build strong, united, and sustainable families.
As I look in the future, I see families that will be thriving, families that can graduate, families that can give a testimony that I was once supported, and families that can also support other families.
Ninapanga pia mimi nitakuwa ni kama mshirikishi ama mwakilishi wa United Kenya Rising kuendeleza ujumbe ama juhudi zao huku kwa kijiji, ingawaje labda sitakuwa na pesa za kusupport wanakijiji, lakini sasa kwa yale mafundisho nayapata, nitashare na wao pia nao wajibadilishe.
Mvumilivu hula mbivu. Ukiwa na mtu ambaye kwa familia yako mwenye ako na upungufu fulani, usimdhalalishe ama umweke kando, hapana. In fact, yeye anatakikana uweke close. Labda bahati inaweza kujia kwa mtu kama huyo. Maisha si ya leo. Unaweza ona leo unasumbukana na hujui ya kesho. Maisha ni polepole, na siku moja Mungu atafanya namna gani, atakufungulia njia.
Mliwaza mkawazua, mkaleta jambo ambalo nilikuwa natafuta. Juu mimi nilikuwa natafuta, badala ya mtoto mmoja, wangechukua familia yote. Suluhisho ilikuja ikawa wachukue familia yote. Sasa vile walichukua familia yote, nikafeel, nikasema sasa hapa Kenya Rising inaona mbele.
Ndio sababu mliweka Kenya Rising, na ile umaskini yenye ilikuwa nayo, mumenisaidia mpaka nimetoka chini ya umaskini, nimekuja out of poverty.
So when I look at UKR and with our model, as families grow, we are also growing. I also look at UKR at some point now beginning also to lift other organizations to see to it that what we are doing is something doable, is something that we can manage, and is something that it is in fact reuniting families, making families to be together. And the kids need to be in their homes, and home is the best. Then they can adopt our model.
United Kenya Rising, lighting the path towards a brighter future for all. Together, we can make a difference. Together we rise. Pamoja twainuka.